Mahusiano ya kijamii. Chukua aya hizo, nenda nazo katika mahusiano ya kijamii. Wapo watu walipokwenda kwa kina Sheikh Uwesu kusoma, walitaka wasomeshwe vizuri sana, na kweli walisomeshwa, lakini baada ya kujua wao hawakwenda kusomesha, wakaanza kuringa kama kigoli anatafuta mume. Hawa wailul lilmutaffifin, yani wanapunja majambo. Lakini kuna watu pia wapunjaji wengine wanapenda sana waheshimiwe, lakini wao ni mahodari wa kuvunja heshima za wengine. Wao wanaongoza, ni mstari wa mbele kuvunja heshima za wengine, lakini wao wanataka waheshimiwe. Wailul lilmutaffifin alladhina idha talu ala nnasi yastawfun, tatizo wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wapo watu wanapenda watendewe mapenzi mazuri bambam na wake zao, lakini wao ndio mstari wa mbele wa kudhalilisha na kuwaonea wake zao. Yani apendwe yeye, ahudumiwe yeye, apewe lugha nzuri yeye, lakini yeye anakuwa mstari wa mbele kumdhalilisha na kumdunisha mkewe. Wailul lilmutaffifin alladhina idha talu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wewe una watoto, wewe unapenda watoto wako wakuthamini, wakupende, wakupe heshima, lakini mbona wewe hodari wa kudumisha heshima ya wazazi wako? Wailul lilmutaffifin alladhina idha talu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum. Hebu kila mmoja asambae atoke kwenye aya hizi katika mfumo biashara, aje katika ishratul ijtimaiya au muashara ijtimaiya, mahusiano ya kijamii, aone yeye ni mtimizaji wa viwango. Mwalimu wangu, imamu wetu, sijui kama yuko mmoja, wawili, watatu. Yani hii na sisi pia tunaoswalisha inatuhusu, kwa sababu tulisomeshwa swala kwa ukamilifu, lakini unamkuta baada ya kusomeshwa kwa ukamilifu yeye msikitini anakwenda kulipua kufuwan ahad, Allahu akbar, wailul lilmutaffifina, wailul lilmutaffifina. Unapunja ibada za watu. Hata kama unataka kusoma kiswaru si wa swali, lakini sisome hiyo hiyo kul huwallahu. Hakuna sura ndogo ndani ya Qur'ani, bali kuna sura fupi ndani ya Qur'ani. Ndogo haipo. Hiyo al-asri hiyo sio ndogo, ni kubwa sana, isipokuwa fupi. Tusome vizuri vile ulivyosomeshwa, tuhisi tumo ndani ya ibada. Wewe mwadhini leo kweli una jambo lako, lakini tuadhinie kwenye muda wake, sio saa 9:15 tena adhana ya kulipua. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Umegemua? Hapana. Wailul lilmutaffifin. Yani hizi aya nimezieleza kwa ufupi sana kutokana na muda, lakini ombi langu na waomba baba zangu, kaka zangu, ndugu zangu na wengine wanangu, kila mmoja aihamishe, isibaki peke yake kwenye mahusiano peke yake, lakini aitoe ailete katika maisha ya jamii. Wewe ulilelewa vizuri na wazazi wako, ulipendwa, ulithaminiwa. Sasa ni wakati wako wewe kuwalea na kuwapenda wanao. Sio wewe ulipendwa vizuri huku unakuja kupunja. Hapana. Na kama ilikutokea mtihani kwako ama kwa wazazi wako, yakapungua mambo fulani uliyoyapenda, basi inakuwa kama tukio la masahaba, majara baina al-ashabi naskutu anhu. Wewe funika lile lililokutokea kwa babako, kwa babu yako, wewe kaza msuli, chukua somo pale, lea vizuri uliokuwa nao. Huu ndio ujumbe wangu. Unadhani nini kinafuata baada ya maisha haya? Niseme kaka yangu Sheikh Uwesu wakati ananitembeza maeneo maduchu ambayo Yalionwa na jicho la mlezi wetu Sheikh Khamis ibn Said bin Khalfan, ghafara Allahu lahu wa wasaa Allahu qabra. Niliona umuhimu kumbe wa kumpa mtu haki yake, mpaka nilimwambia Sheikh Wesu, wallahi Mungu katupatia kwamba siku ya Kiyama hamna husda, lakini kwa kazi alizozifanya mzee huyu, mimi nina imani kwa roho zetu siku ya Kiyama tungeilika. Kazi aliyoifanya kubwa kivyo vyote, sio bomba, mibomba ya thawabu inaonekea min shatta nawail ardhi, imeelekea katika kaburi lake, bomba za thawabu. Maana kule kunasomeshwa, kule kunasomeshwa, kule kunasomeshwa, kule watu wanaswalisha, waliosomeshwa na yeye au waliosomeshwa na waliosomeshwa na yeye.